We kijana njoo. Wewe ndiyo njoo. Habari yako?
Salama. Kwema.
Ni kwema. Hii sura mbona ni ngeni kabisa, yaani kuanzia viatu mpaka nywele ni ngeni kabisa hapa kijijini. We ni nani hapa kijijini? Na umefikia kwa nani? Mbona sijawahi kukuona?
Ya. Ni kweli mimi ni mgeni hapa kijijini. Lakini ukiniuliza kwamba nimefikia kwa nani, itakuwa sina jibu, kwa sababu kijijini hapa mimi nimekuja kama kutafuta biashara. Mimi nafanya biashara. Fanya biashara za mazao. Kama una karanga, una mahindi, una njugu, una tumbaku, nanunua mazao yote ambayo yanayotokana na mvua. Kwa hiyo mimi sijafikia kwa mtu.
Bangwe, yaani kwanza mimi sijakuelewa kabisa. Yaani bado kwenye akili yangu mimi hujaingia. Sasa sikia nikwambie. Wewe unasema ni mfanyabiashara, sikatai, kwa sababu wafanyabiashara wengi wanakujaga hapa kijijini kwetu. Lakini shida ni moja.
Baby.
Niambie.
Yaani siku ije ukanizalia katoto, utakuwa ni furaha katika maisha yangu yote.
Utamlea vizuri?
Tamlea baby.
Kweli?
Na unajua mimi ndo chuma kanji kwa Yohana.
Au sio?
Sijawahi kufeli, unanielewa?
Ndio maana upendaga.
Sasa unajua hapa asubuhi. Kwa hiyo mimi naenda hivi job, alafu nikija kama kawaida au.
Sawa, usiwaze. Mimi nipo.
Nakupenda. Nakupenda.
Nakupenda pia. Ngoja nikuandalie basi maji ya kuoga.
Haina shida mpoa.
Haya.
Sikia. Kama ulikuwa na sababu zako zingine za msingi, bora ungeniambia. Sio kila siku nimechoka, nimechoka, umechoka nini sasa?
Mimi nimeolewa au nimepatikana?
Na.
Na baba wenzangu wameolewa huko wanapata raha.
Ina maana wewe hujaolewa?
Watu wanagombana.
Wewe hujaolewa nakuuliza?
Yaani wewe kila siku kunipiga, kila siku ni kunipiga tu.
Hivi wewe mwanamke ukoje wewe?
Shida ni moja. Taarifa yako wewe mimi mwenyekiti sina, na wala haujafika kwenye serikali, kuanzia ofisi ya mwenyekiti mpaka ofisi ya mtendaji kote hujafika. Alafu unasemaje kwamba mfanyabiashara kijijini hapa wewe? Wewe kijana wewe. Yaani kama bange zenu huko usijui mjini, inaonekana kabisa ni mtu wa mjini. Zimekutuma uje huku kututapeli. Naomba utoke kabisa. Toka kijijini kwangu. Sisi hatutaki fujo wala hatutaki muhasama na mtu yoyote. Nadhani umenielewa.
Ah, kumbe wewe ndio mwenyekiti wa kijiji hichi. Basi vizuri, mimi naona akijaribika kitu mwenyekiti, tutaonana kwa sababu na mimi ndo kwanza naingia. Yeah. Labda nijitambulishe, japokuwa sijakuuliza mwenyekiti wewe ni nani mwenzangu. Lakini mimi naitwa MPITA©NJIA.
MPITA©NJIA.
Yeah. Naitwa MPITA©NJIA, nimetokea mjini. Mimi nifanya biashara ambaye nanunua mazao yanayotokana na mvua kama nilivyokueleza hapo awali, tumbaku, mahindi, maharagwe pamoja na karanga. Kama una mzigo wa aina hiyo, kuna shida. Nakusanya, nasafirisha.
Sawa sawa. Kwanza kabisa kujitambulisha na salamu ndio kigezo kabisa au ndio kipaumbele kwa Watanzania. Nilisahau kukusalimia hapo mwanzo. Kwanza habari yako. Cha pili, mimi ndo mwenyekiti wa kijiji hiki. Mimi ndo muhindi wa kwanza ambaye nimezaliwa Usukumani. Naitwa Njunjukani.
Eh, ukoje?
Jamani, jamani kuna nini? Eti kuna nini? Mbona analia? Eh? Nyamaza basi. Aya, kaa basi hapa hivi. Aya, niambie.
Oh, kuna nini?
Tatizo nini?
Oh, mimi simuelewi mwanangu, nimerudi kutoka zangu kazini nimechoka nini?
Nyamaza dada, nyamaza.
Nashangaa anaambia kusikia matumizi hujaacha mara hivi.
Niambie basi tatizo nini?
Mimi nikamshushia konde mwanangu.
Nyamaza.
Umeelewa? Baada ya kumshushia konde nashangaa anaanza kulia.
Nyamaza.
Sijui nini nini.
Kama mpige naye mwanamke mwanangu.
Wasikia?
Sasa ndio umpige, si ungeongea naye tu.
Umenyamaza.
Wewe hapa mwanamke ana visababu
Sikia.
Nyamaza.
vyake.
Umesikia?
Nini sasa?
Aya, nyamaza.
Wanawake waga wapigwi babu. Unafeli wapi?
Ila
Ungeniita hata mimi nikaongea naye.
ana visababu vyake wewe, nakwambia ana visababu vyake huyo.
Shem nyamaza.
Aya, nyamaza. Nyamaza dada, nyamaza. Aya, twende pale nje tukaongee. Inuka dada. Taratibu. Nyamaza. Aya, nyamaza dada.
Kingine ni kwamba nakupa onyo. Katika kijiji changu sisi tuna sheria yetu kabisa. Mgeni akifika ni lazima afike ofisi za serikali ya mitaa, yaani kwangu mimi mwenyekiti, ajitambulishe yeye ni nani na anatokea wapi na kijijini hapa amekuja kufanya nini, kuliko unaingia ingia tu hivi kienyeji yenyeji. Usipofika nyumbani kwangu, maana ofisi yangu mimi iko nyumbani kwangu, usipofika utanitambua. Mimi nimekuruhusu uingie kijijini, lakini usianze kazi zako bila kufika nyumbani kwangu. Nadhani tumeelewana. Sina la kuongea.
Mpita njia, mpita njia, mpita njia. Umetumwa na nani? Mpita njia, umetokea wapi? Pita njia, ni wewe. Pita njia, pita njia.
Nyamaza. Aya, pole. Nyamaza. Taenda kuongea naye basi. Nyamaza.
Sidhani kama utaweza.
Yupo shemeji yako huko anaongea naye, nyamaza sasa. Niambie basi tatizo ni nini? Mbona kila siku ugomvi? Eh?
Mimi mwenyewe sielewi ndugu yangu.
Sasa anaweza kaja tu mtu akaanza kukupiga bila sababu.
Mpita njia, mpita njia.
Ha. Nye.
Karibu.
Asante, mbona mwenzio analia mama?
Ah, ni mambo madogo madogo tu kwenye miji. Si unajua tena kakaangu.
Ah, maskini. Amepigwa.
Ah, amegombana tu na mume wake.
Amegombana na mume wake. Pole. Pole. Ni kawaida katika changamoto za maisha.
Pole basi.
Ni kawaida katika changamoto za maisha, ni kweli. Samani nilikuwa naomba maji ya kunywa, sijui kuna uwezekano wa kupata maji ya kunywa?
Unapata.
Ah, sawa. Samani. Saidia maji ninywe.
Haya.
Dada, pole. Pole sana. Kwa hiyo mmepigana au mumeo ndo amekupiga? Maskini. Au unaumwa?
Vipi kaka?
Samahani dada, unajua glasi imenifyatuka. Glasi maji.
Nikuletee tena maji? Eh.
Hapana, yanatosha. Yanatosha. Samahani, unaitwa nani?
Mpita njia.
Lei.
Unaitwa Lei. Wow, majina zuri. Umeolewa?
Asante. Ndio.
Umeolewa?
Ndio.
Mbona umeolewa bado mdogo sana?
Mimi sio mdogo, ni mwili tu mdogo.
Ah, okay. Kwa hiyo kumbe ni mkubwa. Ni mwili ndo mdogo. Sawa. Vipi Lei, naweza ukawa rafiki yangu? Maana mimi ni mgeni hapa kijijini.
Ah, ndio maana nimeshangaa, nimekuona. Yaani ndio leo nimekuona hapa muda huu.
Yeah.
Karibu sasa ukae.
Hapana, kwa sababu umesema umeolewa, afu na huyu hapo pia naye ameolewa. Mimi nilikuwa naomba tu unisaidie namba zako za simu alafu.
Simu sina.
Hauna simu?
Ndio.
Kama hauna simu na kupatapataje? Unajua nilikuwa na shida na wewe baadaye na mazungumzo. Kuna maeneo kuna duka la simu, nikupatie pesa ukanunue simu?
Ndio lipo kwa pale hivi.
Alipo. Unataka simu kubwa, simu ndogo?
Nataka simu kubwa.
Wow, ya kutachi. Safi sana. Watoto kama nyinyi, mimi sikujui unijue, lakini nataka nikuonyeshe kama mimi nakupenda, sawa? Nataka nikuonyeshe kama mimi nakupenda, japokuwa ni mke wa mtu, ila mimi nakupenda. Kwa hiyo nakupatia pesa kiasi cha pesa hapa kidogo, afu uende ukafanya ukanunue simu kubwa, sawa eh?
Au kanunulie uniletee.
Nikikuta mme wako amerudi, nataka ni bondo.
Yuko ndani.
Weka glasi chini.
Umetokea wapi?
Kwa nini
Pita njia, ni wewe. Pita njia, pita njia, pita njia.
Samani, unaitwa nani eti?
Mie? I say, naitwa Mpita Njia.
Ni hivi ninavyoelewa mimi au ni jina? Maana sijawahi kulisikiaga.
Haujawahi kusikia mtu anaitwa Mpita Njia?
Yes.
Basi mimi ndio mtu wa kwanza kuitwa Mpita Njia, na niko mmoja tu Tanzania nzima.
Unatokea wapi?
Naitwa Mpita Njia mjini. Shika kwanza pesa, yes.
Mjini.
Wanasema asala lo pesa makaratasi. Makaratasi tu ya kupita haya.
Lei. Kuna kitu gani kinachoendelea hapa?
Mwambie mimi si ni umesema unanizia karanga.
Ananunua karanga.
Sasa hivi umekuwa unauza karanga, si ndio hivyo?
Alikuwa anachia fedha kwa sababu yaani yeye anakaa mjini. Mimi niwe namkusanyia mzigo akija anakuta hapa.
Humu ndani sasa hivi kuna karanga, si ndio hivyo?
Hapana, sio kwamba ndani, yani anakusanya kwa watu.
Le.
Ndio.
Usichezee akili yangu, nisikilize kwa umakini. Huyu ni mtu wako, si ndio hivyo?
Hapana, sio mtu wangu.